Ni alfajiri na mapema, jua likichomoza kisiwani Pemba, pwani ya Tanzania. Baadhi ya wakazi wa kisiwa hiki tayari wako kwenye mitumbwi wanaelekea kuvuna mazao yao. Kipindi cha nyuma watu hao walikuwa wakipata riziki zao kutoka katika kilimo cha kawaida na uvuvi. Lakini hali dhaifu ya udongo kutokana na mabadiliko tabia nchi na uvuvi wa kupita kiasi unaofanywa na wavuvi wa kimataifa kutoka mataifa mengine vimesababisha kuporomoka sana kwa vipato vyao. Sasa wakazi hao wa Pemba wanazidi kutegemea chanzo mbadala cha mapato kinachoota chini ya maji ya bahari, mwani. Saumu Mzume Juma, mwenye umri wa miaka 26, mama wa watoto watatu wadogo. Katika mwaka mmoja na nusu aliolima mwani kupitia mradi wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, faida anaiona.
Mradi umenisaidia kwa sababu nilikuwa nalima mwani, lakini nilipopata hizi vifaa vya mwani nilikuwa navuna kiasi kidogo cha mwani, lakini nilipopata huu mradi ukanisaidia, sasa hivi kidogo ongezeko limeongezeka.
Saumu na kikundi chake wamesaidiwa na mradi wa kurejesha ubora wa ardhi na uhakika wa chakula unaotekelezwa na IFAD kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania na mchango kutoka mfuko wa mazingira duniani GEF. Mradi unalenga kurekebisha uharibifu wa ardhi uliokwisha kutokea katika maeneo ya katikati mwa Tanzania na visiwani kwa kuunga mkono utumiaji endelevu wa ardhi na maji na kuimarisha uhakika wa chakula na lishe. Saumu ni sehemu ya kundi ambalo limepewa eneo maalum lililotengwa chini ya maji ambako mwani unaoteshwa kwenye kamba ndefu zilizofungwa huko chini ya maji ya bahari kwenye maeneo yenye kina kifupi. Vijana huzama chini na kuibuka na mwani juu, ambapo wanawake walioko kwenye mitumbwi huanza kuchambua. Kazi ya wakulima hawa imefanywa kuwa nyepesi kutokana na msaada wa wavu na kamba walizopokea kutoka kwa mradi. Wavu zinasaidia kutengeneza chanja ambazo zinatumika kuanika mwani na kuacha ukiwa na ubora wa juu. Wakulima wanauza mwani kwa makampuni ambayo wanakamua mwani kupata keraginani ambayo hutumika katika viwanda vya dawa, kufanyia usafi na bidhaa nyingine kama mafuta ya kujipaka na dawa za meno, na mara nyingi soko likiwa Ulaya, Amerika na Mashariki ya Kati. Hii imefanya bei kuongezeka mara nne, hali ambayo imenufaisha wakulima na pia kuboresha mazingira. Bolek Stawick ni mkurugenzi wa IFAD nchini Tanzania, anasema
The projects that we are implementing are really innovative because they are focusing on sustainability, both environmental sustainability, but also sustainability of revenue and income.
Miradi tunayoitekeleza ni mizuri sana kwa sababu inajikita katika uendelevu wa mazingira na wa kipato. Inatia moyo sana kwa sababu tunajua kwamba tunachofanya kinachangia na kitachangia kwa muda mrefu katika njia endelevu ya kuboresha maisha ya wakulima wadogo.
It's very encouraging because we know that we are doing is contributing and is going to contribute in the longer perspective, in the long term, in a sustainable way to the improvement of livelihoods of smallholders.
shughuli zilizopangwa zitawafikia wakulima 30,000 moja kwa moja. Joseph Kihaule ni mratibu wa kimataifa wa mradi huo.
Mwani ni kilimo ambacho ni mwokozi, kwa sababu lile eneo la Micheweni ni eneo kame sana. Kwa hiyo upatikanaji wa chakula bado ni mdogo na jamii kubwa inategemea kilimo cha mwani, na matumaini yangu kwa siku za baadaye kilimo cha mwani kitakuwa mkombozi, kwa sababu kwanza kitaongezea kipato, lakini pili kitaongezea maarifa, kwa sababu hata matumizi ya mwani yataongezeka.
Anachosema Haule tayari kimeanza kuonekana. Kwa mfano, Saumu na wanawake wenzake wanatengeneza mafuta ya kupaka mwili yatokanayo na mwani. Pia anaongeza kipato kingine kutoka katika shughuli yake ya kuchora hina. Makusanyo hayo si haba, na sasa inamleta karibu na ndoto yake ya kujenga nyumba yake.
Kwa sasa hivi nimepata pesa, nimenunua angalau bati kidogo ya kujengea.
Na ni matumaini yake kwamba wengine wataiga mfano wake.
Ushauri na washauri vijana wenzangu wao kwa dunia nzima, tusikae tu majumbani kwa ajili ya kusubiri waume kuja kutusaidia. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuchakarike, na hata kupitia kilimo cha mwani tuchangamke kulima kilimo cha mwani, kwa sababu sasa hivi kimekuwa ni kilimo kikubwa ambacho kwa kinatuletea tija zaidi katika maisha yetu.